Lead way.
There is Franklin Wala. Quite a bit of confusion there whether the post-mortem of the late will be conducted today, but a death that definitely adds a twist in the 40 billion shilling fake arms deal case. More to follow in a subsequent bulletins. Elsewhere, contracted nurses at Pumwani Maternity Hospital have downed their tools. The workers say they have not received their payments since November. They spoke to KTN's Saada Hassan.
Tumeamua tuingie kazini leo kwa sababu ya shida tulionayo. Kukaa hii Nairobi miezi 4 bila malipo sio rahisi. Alafu pia wengine wetu tunakaa mbali na Pumwani, sio hatuwezi kaa hapa Eastleigh, pia Eastleigh nyumba ni expensive. So tunakaa huko Zimmerman, huko Githurai, huko chini. Sasa miezi 4 bila pesa, kutembea kutoka Zimmerman kufika Pumwani, unafika kazi ushachoka na uko njaa, hujakula. Unaenda kuhudumia mama hauna nguvu. Na wanataka ufike kwa kazi mapema, uhudumie mama vizuri, mama akuwe sawa. Unajua ukiwa pale kwa labor ward, wewe na mama, mama anakuona wewe kama second to God. Hope za mama zote ziko kwako. Wewe mwenyewe umechoka, huna matumaini, uko njaa, uko hopeless, uko helpless, you are sick, you are maisha ni ngumu mwenzangu, maisha ni ngumu sana. Tunalia.
Naam. Labda hospitali inasema vipi kuhusiana na kulipwa kwenu?
Hospitali kusema ukweli imetupea promises mingi sana zenye hata tukingoja huwa zi happen. For instance, wamekuwa wakituambia tunategemea pesa ya NHIF. So alafu wakati NHIF inapeana pesa kwa hospitali, tunaona the same same money it goes to other uses. For example, wacha tuchukue hii mfano. Kuna mama, uko na familia yako, mama ako na mimba, alafu uko na watoto wako na njaa. Wewe kama baba wa boma ukipata pesa, alafu seme pia bado ni msimu wa kupanda mahindi. Wewe ukipata pesa utanunulia watoto wako na familia chakula washibe ama wakae vizuri, ama utaenda kununua mbolea waanze kupanda mahindi. You have to sort the issue at hand first. So hiyo hospitali wakipata pesa ya NHIF wadeal na sisi kwanza in-house, ndio waangalie suppliers, sio kulipa files zikuja hapa tuanze kuandikia wamama, ilhali si wenyewe tuna njaa tujiwezi. Ni hivyo tu.
Naam, labda nipate kuzungumza na mwanadada tueleze hali iko vipi.
Mimi kwa majina, oh, pole. Kwa majina ni Aflina Chieng. Mimi ni mmoja wa wauguzi hapa Pumwani. Tumekuwa tukifanya kazi hapa na kutoka mwezi wa Novemba mpaka leo hatujawahi ona pesa. Ni shida sana kukuja kazi, hatuna transport. Watoto wenyewe kama mimi niko na mtoto, imebidi nirudishe mtoto nyumbani ndio niendelee na maisha hapa Nairobi. Sasa imekuwa mbaya, tunaomba watupatie pesa zetu. Hiyo pesa tunaweza tumia kutafuta kazi kwingine. Kama hapa kazi imeisha ama contract yetu itakuwa imeisha, tupatiwe pesa angalau tuendelee hata kutoa pepa zetu tukipeleka kwa mahospitali zingine.
Naam, labda kuna